Kamtumikie. Jumapili hii ya leo, mtazamaji wa Star TV, na hii ni Amka Tumsifu Mungu. Sasa ni wakati wa The Profile. Tuko na nani? Tuko jijini Dar es Salaam Kimara, kutoka kanisa la KKKT Kimara jijini Dar es Salaam, Jerusalem Choir. Wana nini? Walianzia wapi? Wako wapi? Wana ndoto zipi? Tuungane na Mtozi Nyanda asubuhi hii.
Hujambo na karibu katika The Profile au wasifu wa leo katika Amka Tumsifu Mungu hapa Star TV. Msimulizi wako ni mimi Felista Kulwijira na mwandaaji ni Emmanuel Makuliga. Na leo tunaliangazia kundi la waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Jerusalem Choir KKKT Kimara. Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14, neno la Mungu linasema: Tena Walawi waimbaji wote pia, yani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, wakiwa wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Na huo ndio wito wa hawa waimbaji wanaoutoa kwako na kwangu. Mwaka 2009 Jerusalem Choir kutoka kanisa la KKKT Kimara ilianzishwa, na wakati huo ikiitwa Kwaya ya Uinjilisti KKKT Kimara, ikiwa na waimbaji 10. Waimbaji hawa walikuwa ni sehemu ya wahudumu ndani ya kanisa hilo walioshirikiana na mchungaji kutoa huduma za kiroho kama maombezi na kadhalika.
Kwa tumefocus sana katika nafasi hiyo, lakini pia tulihitaji kukua kiroho pia kabla hatujaanza kupanua sasa yale ambayo yanazaliwa kutoka katika hii madhabahu kuwafikia wengine katika njia ya uimbaji. Tuliona kwamba tutengenezwe kiroho pia kwanza katika hilo eneo.
Kwetu sisi Mungu kwanza. Mungu kwanza. Anasema katika neno lake, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa maana ukielekeza kuutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, ufalme wa Mungu kwanza, mengine yanakuja. Kwa hiyo tumejitoa kumtumikia Mungu.
Miaka 9 baadaye, kwaya ilibadilisha jina na ikaitwa Jerusalem Choir KKKT Kimara. Hadi sasa ninapokusimulia, kwaya hii ikingali inaitwa Jerusalem Choir yenye makazi yake jijini Dar es Salaam.
Wanasema lengo la kuanzishwa kwaya hii ni kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwa kila mtu, na kwamba Jerusalem Choir ni zaidi ya uimbaji, kwani msingi wa uanzishwaji wake uko katika huduma ya madhabahuni kwa mapana yake, na katika hili wamefanikiwa zaidi, maana wameweza kulitangaza jina la Yesu Kristo ndani ya nchi na baadhi ya nchi
Kama kwaya tumekuwa tukifanya huduma ndani ya diocese na nje ya diocese na nje ya nchi.
kama DR Congo, Rwanda, nchi ya Israel na Misri. Wanasema hili walifanikiwa sana. Hadi sasa ninapokuletea wasifu wa kwaya ya Jerusalem Choir KKKT Kimara, wamefanikiwa kurekodi albamu yao moja tu ya sauti, yaani audio, inayoitwa kwa jina la Jerusalem.
Ipo kwenye process za kufanyiwa video, ni moja, lakini bado kuna nyingine ambayo ipo bado iko jikoni kabisa, ambayo tumeshaanza kuirekodi, tulianza kuirekodi bado hatujaimalizia. Hiyo itakapofika wakati wake tutaitaja jina, tutawajulisha.
Moja ya mikakati yetu ya kuanzia mwaka unaokuja, tutaanza sasa ndo tutafanya hiyo, kutarelease hizo video za album yetu kwa kuanza sasa kutoka kuyaambukiza yale ambayo tunayapokea kutoka madhabahu hii kwenda kwa watu ambao hawawezi kufika hapa, ili neno la Mungu liweze kuwafikia huko walipo na wakapokea uponyaji na kuiona neema ya Mungu inayoachiliwa kupitia uimbaji. Mungu anaishi katika sifa.
Wanasema swala la kurekodi albamu kwao haijawa kipaumbele, kwani hamu na matamanio yao yamejikita katika kutafuta kuona nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu unadhihirika katika uimbaji wao, kama ilivyotokea kwa wana wa Asaf katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 12 hadi wa 14. Tangu mwaka 2009 wanajivunia mafanikio walioyapata kupitia huduma yao, kama kufanikiwa kuhubiri Injili na kulitangaza jina la Yesu Kristo kwa kiwango kikubwa.
Na ukaza mwendo wangu niingie mbinguni kwa Baba Muumba wangu. Hata kama jemedami bana vikwazo vingi, nitaukaza mwendo hadi niuingie mji ule wa raha, Yerusalemu mpya ulioandaliwa kwa wale.
Lakini tunatunza watoto hawa wadogo ambao wanajua namna ya kumtumikia Mungu tangia wakiwa watoto wadogo. Na hii ina si tu katika uimbaji, katika uimbaji na upigaji. Mtoto akiujua mziki akajua kumtumikia Mungu, tayari ile mbegu ya uimbaji haitatoka ndani yake. Kwa tunapanda mbegu ambayo ni kitu ambacho tunakiona kwamba katika hivi vizazi ambavyo vinakuja sasa baada ya sisi tutakapokuwa tunazeeka, tutaendelea kumuona tukiona Yerusalemu ikimtumikia Mungu ikiwa yenye nguvu siku zote.
Hawa ni watoto wanaofundishwa kupitia kwaya hii. Kwaya imeimarika na hadi sasa wanakwaya wameongezeka na kufanya idadi ya waimbaji kuwa 98, wakihudumu katika maombi, mafundisho ya neno la Mungu, na kwa kauli yao wanasema wamekomaa. Pamoja na mafanikio waliokwisha kuyapata kupitia huduma yao, wanasema changamoto hazikosekani kila mahali. Nao pia wamekutana nazo kama kufiwa na kiongozi mkuu wao, kushindwa kukutana mara kwa mara kwenye mazoezi na kadhalika.
Kuna wakati kwaya hii tulikuwa tukifundisha wimbo mmoja miezi 8. Wimbo mmoja miezi 8. Unafikiri unaweza kupata picha. Wimbo mmoja mnafundisha miezi 8 na haushikiki bado. Ulikuwa ugumu usioelezeka. Lakini Mungu akatupa siri, tukaingia katika kufunga na kuomba. Tulipofunga siku 21, nakumbuka ile picha huwa haiwezi kufutika na sidhani kama nitakuja kuisahau. Tulikuwa tunakuja tunafanya maombi hapa kila siku saa 12, lakini tukianza saa 12 tunajikuta tumemaliza saa 9 usiku. Kila tukianza saa 12 tumemaliza saa 9 au alfajiri. Kwa nguvu za Mungu zilizokuwa zimetushika kwa wakati ule, zilizokuwa zimetushika ili kutufungua. Kulikuwa kuna maombi ya deliverance, Maombi ya kuinuliwa, tulipovuka kwenye yale maombi, tulipomaliza siku 21. Sasa hivi wimbo unaweza kufundisha leo, kesho ukaimba.
Yaani kama watu wa makanisani wanakopi muziki wa nje alafu wanauleta kanisani, ina maana ya kwamba hawa watu hawana ubunifu, hawana yale maarifa ya muziki. Lakini sisi ambao tumekuwa kanisani tunajua ya kwamba muziki mzuri unatoka kwa Yesu. Kwa hiyo nachotaka kukizungumzia, hata sisi wanamuziki wa gospel tunatunga muziki mzuri sana ambao hata wa kidunia na wao wenyewe wanajifunza kwetu.
Katika huduma yao wanasema hawataweza kusahau safari yao ya kutembelea na kufanya ibada katika nchi ya Israel. Wanasema hili wanajivunia sana, maana kila wanapokumbuka na kutazama picha wanafarijika sana na wanaona wamepiga hatua kubwa katika utumishi wao. Mpendwa mtazamaji wa Amka Tumsifu Mungu hapa Star TV, leo hii ninapokusimulia habari hizi za kwaya ya Jerusalem KKKT Kimara na kuthibitishia kuwa wapo na wana mikakati mikubwa sana kuhakikisha wanazidi kufanya vyema katika kumtumikia Mungu na kuwatia moyo waliokata tamaa.
Nitakachowaambia walimu wenzangu na wale wanamuziki wenzangu wanaonisikiliza ni kwamba tuendelee kumtumainia Mungu na kuendelea kumuomba wakati tunafanya arrangement hata na kutunga wimbo. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukimbilie ni Roho Mtakatifu peke yake. Tusipofanya hivyo, nyimbo zetu haziwezi kuwa na nguvu, nyimbo zetu haziwezi kuwa na upako. Kwa hiyo ni wito wangu.
Kwa jina naitwa Michelle Wilbrod, nasoma katika shule ya msingi Jerusalem na miaka 9. Naimba kwenye kwaya Jerusalem. Mimi niko kwenye sauti ya kwanza. Nilikuwa napenda mziki kwa sababu ilikuwa inanipa feelings, na nilikuwa nafundishwa kuimba na mwalimu wangu Esther. Naanza kupiga kinanda, nikaja drums, sasa hivi najifunza bezi na nitajifunza rhythm kwa sasa hivi. Mimi nilipenda mziki nilivyokuwa na miaka 6, na nilipenda pia kuimba. Nilikuwa napenda pia kuimba kwa sababu nilikuwa napenda kuimba sababu ya Deborah Lukalu, Sinach na wengine. Pia nikiwa naimba pia napiga gitaa, huwaga najisikia na furaha kwa ndani.
Jerusalem KKKT Kimara inapatikana Dar es Salaam, wilaya ya Ubungo, katika kanisa la KKKT Kimara, na pia wanapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la KKKT Kimara. Kupitia profile ama wasifu wa Jerusalem Choir KKKT Kimara, tunajifunza kwamba tutumike kwa uaminifu na tujitahidi sana kuwalea watoto katika njia impendezayo Mungu ili kulifanya taifa kuwa na watu wenye hofu ya Mungu.
Au waimbaji wengi maisha yao unakuta si mazuri. Haimaanishi kwamba ni lazima uzuri wa maisha ya mtu ndio unaonekana kwa macho, hapana. Lakini ujaribu tu kiangalia kwa wepesi unaona kwamba kuna sehemu zile ambazo walitoa katika lengo la utumishi huu. Utumishi huu una nguvu sana. Mungu anaishi katika sifa, malaika wanaimba masaa 24. Kwa hiyo kuna nguvu na sikio la Mungu lipo katika sifa na uimbaji. Ukikosea kidogo, adui anapata uhalali na anashambulia maisha yako. Ukiitwa kumtumikia Mungu katika nafasi ya uimbaji, maanisha jitoe kabisa, na Mungu atayagusa maisha yako kwa viwango ambavyo hukuwahi kufikiri.
Na hii ni The Profile au wasifu wa Jerusalem Choir KKKT Kimara. Nani tutakuwa naye wiki ijayo?
Basi endelea kufuatilia kipindi hiki kila Jumapili, muda na wakati kama huu, na Mungu wa mbinguni akubariki.
Amina, ni kazi ya Felista Kurigila, ambapo kazi hii imeandaliwa na Emmanuel Makuliga. Felista Kurigila ametupitisha katika wasifu wa Jerusalem kwaya KKKT Kimara jijini Dar es Salaam. Lakini ambacho mtazamaji nikwambie tu kama ulivyoweza kuona hapo kwamba watoto mwalee katika njia impasayo Mungu na impendezayo Mungu. Watoto wakiwa na tabia zenye kumpendeza Mungu, hata jamii inayowazunguka itawapenda.